Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Ikiwa bado tupo kwenye maombolezo ya msiba wa Malkia Elizabeth wa pili wa huko Uingereza, leo nimekuandalia listi ya mambo 25 ya kustaajabisha ya kumhusu malkia huyu. Mambo haya yatakuacha mdomo wazi kweli kweli. Mimi naitwa Charles Skills, tafadhali subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na info kama hizi pamoja na habari zote za uhakika za burudani. Okay, basi naomba nianze kwa kukukumbusha Malkia Elizabeth wa pili alizaliwa tarehe 21 mwezi April, yani mwezi wa 4 mwaka 1926. Hivi sasa ndiyo mwanafamilia ya kifalme ambaye ameweka rekodi ya kukaa madarakani kwa muda mrefu zaidi na aliyeishi miaka mingi zaidi. Anafikisha umri wa miaka 96. Kuna mambo mengi sana ya kustaajabisha usiyoyafahamu kumhusu malkia huyu. Basi fuatana nami mpaka mwisho nikujuze. Okay, jambo la kwanza ni kwamba Malkia Elizabeth hakutarajiwa kabisa kuja kuwa malkia. Yani hakutarajiwa kuja kuwa mtawala wa Uingereza. Najua unaweza kuwa unajiuliza ni kwa sababu gani, ama unaweza kuwa umeshtuka kidogo. Licha ya kuwa na desturi ya kwamba kila mtoto anayezaliwa katika familia ya kifalme ana nafasi ya kuwa kiongozi, yani kuwa malkia au mfalme, kuna utaratibu wa kurithishana ambao hufuatwa, na baadhi ya watoto katika familia tofauti za ufalme mmoja hujua kabisa kuwa hawana nafasi ama nafasi hizo haziwezi kuwadondokea. Ndiyo ilivyokuwa kwa Elizabeth wa pili, kwani uongozi ulitakiwa kuwa kwa familia ya mjomba wake, yani Edward wa saba, lakini alijiengua katika mnyororo huo baada ya kumuoa mwanamke aliyeachwa na mumewe, jambo ambalo ni kosa kwenye familia yao. Yes, mwanamfalme hapaswi kabisa kuoa mwanamke aliyeachika. Hivyo baba yake Malkia Elizabeth wa pili, yani George wa saba, ndiye aliyepewa kijiti cha kuwa mfalme na kuwasha taa kwenye njia ya Elizabeth kuwa malkia, ambaye alirithi kijiti baada ya kifo cha baba yake. Okay, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kosa kuendelea kula kama malkia ameshiba. Yaani mnapokuwa mezani na malkia akiweka kijiko mezani kuashiria kushiba, basi ujue wote mnapaswa kuacha kuendelea kula. Kama ukiendelea basi adhabu itakukuta. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, malkia alikuwa hahitaji leseni ya gari kuendesha, yani yeye huendesha gari bila ya leseni na anapita popote pale bila kuulizwa swali lolote lile. Jambo la nne, malkia husafiri bila pasipoti nje ya nchi. Yani Malkia Elizabeth alikuwa nao huo uwezo pia wa kusafiri na kwenda popote pale nje ya nchi yake bila kuulizwa passport. Na huyu alikuwa ni malkia ambaye anapenda sana safari za mataifa mbalimbali. Hata mataifa mengi sana ya Afrika amedhuru, ikiwemo nchi ya Kenya hapo miaka ya hivi karibuni tu alikuwepo hapo. Jambo la tano, huwa anasherehekea siku ya kuzaliwa mara mbili, ile ya kweli ya tarehe 21 April na Jumamosi ya Julai. Yaani ana siku mbili za kuzaliwa kwa mwaka. Jambo la sita, anamtunga mashairi wake maalum ambaye huyu kazi yake ni kuhakikisha anamburudisha malkia bwana. Na kumfanya asiwe na stress wala mawazo. Jambo la saba, ana ATM mashine yake binafsi ya kutoa hela. Yani hatumii hizi kama ambazo wewe unatumia, no, yeye ana ya kwake binafsi special kwa ajili yake. Jambo la nane, bila ruhusa yake hakuna mswada utakaopitishwa wa sheria. Yaani hakuna sheria yoyote ile ambayo inaweza ikapitishwa na bunge bila ruhusa ya malkia. Hilo ni jambo la nane. Jambo la tisa, ana uwezo wa kutolipa kodi.
Yaani malkia kulipa kodi ni mpaka aamue mwenyewe tu. Akiamua asilipe, ana uwezo wa kufanya hivyo. Jambo la 10, ana uwezo wa kumuonya waziri yeyote yule na hata kumwajibisha. Yaani ana uwezo wa kutoa adhabu kwa kiongozi yeyote yule wa serikali. Yaani baraza lote la mawaziri lipo kiganjani mwake. Jambo la 11, ni malkia wa Australia pia. Yaani si malkia wa Uingereza pekee, ni wa Australia pia. Lakini jambo la 12, ukiachana na ukuu wake katika UK na Australia, pia alikuwa anaongoza nchi nyingi tu nyinginezo, ikiwa ni pamoja na Antigua, Barbuda na Bahamas, lakini pia Barbados, Belize, Canada, Grenada, Jamaica, New Zealand, Papua Guinea, St. Kitts, Nevis, St. Lucia na nchi nyingine kama 4 hivi. Hilo ni jambo la 12. Na jambo la 13, Malkia Elizabeth alikuwa pia ni mwenyekiti wa kanisa la Anglikana. Yes. Nadhani wengi hili tulikuwa tulifahamu, lakini ipo hivyo bwana. Na jambo la 14, ana uwezo wa kuivunja serikali ya Australia. Okay. Bwana. Na jambo la 15, ana kinga ya kutoshtakiwa kama ilivyo kwenye kulipa kodi. Yaani kushtakiwa ni mpaka aamue mwenyewe, lakini akiamua haunishtaki basi hauwezi kumshtaki. Na jambo la 16, ana uwezo wa kumteua spika wa bunge kwa amri yake. Yaani akiamua anaweza kumteua spika wa bunge. Jambo la 17, baada ya kuolewa na mwanamfalme Philip wa Edinburgh hakuchukua jina la mumewe. Yaani alibakia na jina lake lile lile la kwake kutoka kwenye familia yake ama kutoka kwenye ukoo wake. Kama ilivyo kwa kawaida ya wanawake wengine, huwa wanachukua majina ya wanaume na kufanya kuwa ni jina la mwisho, yani jina la ukoo, lakini yeye hakufanya hivyo. Na jambo la 18, toka mwaka 1952 amepewa nishani na zawadi zaidi ya 404,500. Okay. Na jambo la 19, meli zote za jeshi la wanamaji wa Uingereza hupewa majina yanayotokana na malkia huyu, kuanzia na HMS, yani Her Majesty's Ship. H ni kwa ajili ya Her, M ni kama Majesty's na Ship ni ndio hiyo S ya mwisho. Na jambo la 20, Elizabeth wa pili ni mtu wa kwanza katika familia ya kifalme kusherehekea miaka 50 ya ndoa yake. So yeye na mumewe wameishi kwa miaka mingi sana, ndio maana wakasherehekea miaka 50 na kuwa ndio ndoa ya kwanza kusherehekea miaka mingi kiasi hicho, japo mumewe pia amekwisha tangulia mbele za haki. Na pindi mumewe anafariki, Malkia Elizabeth alikuwa nchini Kenya anapata mapumziko kidogo. Na jambo la 21, Elizabeth anahudumia zaidi ya taasisi 6,000 za kujitolea na ana mashirika ya hiari pia. Jambo la 21, Malkia Elizabeth anahudumia zaidi ya taasisi 600 za kujitolea na mashirika ya hiari. Jambo la 22, Malkia Elizabeth wa pili ndo kiongozi wa nchi aliyesafiri zaidi maeneo mbalimbali duniani kote kuliko wote katika historia. Jambo la 23, anauchukia sana mwaka 1992 kama ilivyo kwa watu wengine ambao hujikuta kwa sababu tofauti tofauti wanazichukia siku, tarehe au mwaka fulani. Basi malkia yeye ana mwaka anaochukia sana ambao ni mwaka 92. Mwaka huu haukuwa mzuri kwake na kwa familia yake, kwani kwa sababu tofauti ndoa za watoto wake watatu zilivunjika, yani Prince Charles, Prince Andrew na Princess Anna. Hivyo aliamua kuuita mwaka mbaya zaidi kwao. Jambo la 24 ni mke na mama wa watoto wanne.
Malkia Elizabeth wa pili aliolewa Novemba 1947 baada ya kutimiza miaka 21 na binamu yake Prince Philip ndiye aliyemuoa, ambaye wamechangia bibi mzaa bibi. Okay, yaani wote ni vilembwe wa Malkia Victoria. Walifanikiwa kupata watoto wanne ambao ni Prince Charles, Prince Anna waliozaliwa kabla Elizabeth hajawa malkia. Wengine ni Prince Andrew na Prince Edward waliozaliwa baada ya kuwa malkia. Okay, so Malkia Elizabeth aliolewa na binamu yake bwana. Na jambo la mwisho linalotuhitimishia mambo yetu 25, alikutana na hayati Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa kwanza wa nchi ya Tanzania, na wakapiga picha, na picha hii ni ukumbusho kwetu mpaka hii leo. Okay, naitwa Charles Skills. Haya ni mambo 25 ya kushangaza kumhusu malkia wa Uingereza. Basi kwa info zote na stories za burudani, breaking news pia na mastori kibao na wasanii wako, subscribe channel hii right now ili usipitwe na hayo yote.